We Kimara eh? We Kimara eh? Mimi naita wewe, we iko wapi Kimara? Nataka wewe lete ya mimi briefcase, lakini wakati nakuja wewe lete ya mimi kahawa, lakini wewe wakati nakuja angalia mimi sandals zangu hapo nje. We Kimara, wakati nakuja pitia kwenye friji, wewe leta mimi halua, lakini pia wakati nakuja letea mimi soksi, nataka vaa viatu hapa sebuleni.
Hivi bosi wangu ana matatizo gani huyu? Kila saa ni kunipiga piga makelele tu na kunitaita tu ovyo ovyo huko ndani, sijui wewe niletee hiki, niletee kile, niletee hiki, niletee kile. Yaani utazani imenifanya mimi nikatapila, naweza nikabeba vitu vyote kichwani, nikabeba kwenye mikono, nikabeba kwenye miguu, nikabeba kwenye vidole, nikabeba kwenye macho na masikio, nikamletea hivyo vitu vyake. Yaani anaagiza vitu vingi kwa wakati mmoja. Huyu bosi ni mwehu. Yaani akashakula kula vikubeli kubeli, sijui vigugoro, sijui ni nini. Alafu tayari anakuwa tu kichwa chake shawehuka, anaanza kuitaita tu na kuagiza agiza. Sasa ngoja niende huko ndani nikakivuruge kwanza. Kwanza nikakibanjue banjue kwa maneno ndio kitajielewa hiki kibosi. Ngoja kwanza niende. Bosi, nimekuja sasa. Nilikuwa nasikia huko nje unanitaita, ulikuwa unasemaje?
We Kimara, najua wewe ni jinga sana wewe. Sasa wewe naletea mimi masikio yako na hiyo kichwa yako nchongoko. Naletea nani hapa ndani eh? Wewe mimi naagiza vitu, iko wapi hiyo vitu yangu sasa eh? Nabeba kichwa yako naleta humu ndani eh? Vitu iko wapi sasa eh? Nenda letea vitu vyangu yote, yote naagiza wewe eh? Toa kichwa yako hapa.
Sasa wewe bosi ulitegemea kwamba mimi vitu vyako nitavibebaje jamani? Eh? Yaani wewe kweli kabisa unaona kabisa nina mikono miwili na nina kichwa na miguu miwili. Hivyo vitu vyako navibebea wapi sasa? Nitabeba kichwani, kingine bebe mkononi, kingine mkono huu mwingine nibebe na miguuni na macho na masikio pia vibebe. Eh? Sasa wewe unaagiza vitu vingi, wewe nilete kahawa, wewe nilete halua, wewe nilete sendozi, wewe nilete sijui nguo yako huko ndani. Wewe sijui nilete nini, wewe nilete kitu gani na nikija nibebe briefcase. Hivi wewe bosi kweli kabisa, yaani ukifikiria ni vitu vyote naweza kabeba mtu mmoja huyu huyu eh? Hebu agiza kitu kimoja kimoja basi, kwanza nianze na kipi afu niache kipi.
We Kimara, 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 we ni jinga kabisa wewe. Hamna kitu humu ndani. Unajua wewe mimi ni kama Mungu yako eh? We natakiwa mimi kuniabudu kabisa. Mimi nalipa wewe pesa, nalea wewe, nalisha wewe kama mbuzi yangu humu ndani. Alafu nasema eti wewe eti oh, mimi sijui tabebaje. Oh, mimi nafanya wewe katapila. Nabebaje sijui nini nini nini. Wewe ndio ni katapila yangu tu. Naweza tuma wewe nenda chooni, safisha choo. Naweza tuma wewe fulia mimi chupi yangu. Naweza tuma wewe pikia mimi chakula. Naweza tuma wewe chochote nataka mimi eh? Wewe hawezi ambia mimi kitu chochote. Haya, nenda letea vitu vyangu sasa hivi. Sitaki kelele tena. Toa kichwa yako hapa.
Unajua wewe bosi unanichukulia poa poa mimi ninavyofanya kazi zako ndani unavyonituma tuma Tanzania umenifanya mtumwa wako, umeninunua na mimi wakati unanilipa tu mshahara. Sasa subiri kwanza nianze kuleta ujeuri ndio utanijua mimi ni nani. Mimi ni Kimaro kutoka Kishomundu. Mimi ni jeuri kweli kweli, ni Mchaga jeuri kweli kweli. Sasa tu basi tu ni ile tu na kuheshimu. Nasikia hapo nje kuna mtu anagonga. Sijui ni nani. Ulikuwa unategemea kuja na mgeni nini hapa ndani? Mbona sikuwa najua kama kuna mgeni anakuja. Ngoja nitoke niangalie. Hodi hapa, hodi hapa, Sanjar, Sanjar, Sanjar ipo. Hodi, hodi hapa, hodi. Bosi, nasikia huko nje kuna mhindi mwenzio anapiga piga kelele kelele kama wewe, nasikia sauti inafanana na ya kwako ya kihindi hindi. Basi ngoja niende nikamwangalie na anasema anaitwa Sanjar. Ngoja nikamwangalie basi, anasema Sanjar iko hapa, iko hapa. Nikamwangalie basi bosi ili nije nimkaribishe basi aingie ndani.
We Kimara, acha kiherehere yako hiyo. Acha kiherehere yako. Nimeshakutuma kafungulie yeye eh? Usiende kufungulia yeye bwana. Yeye nadidai mimi bwana. Ah, na mimi sina hela kabisa ya kulipa yeye. Ah, bwana wewe bwana, usifungulie yeye bwana. Mimi sina hela ya kulipa. Anadai mimi yeye. Alikopesha mimi wiki moja napita huko nyuma. Naambia yeye kuja leo kuchukua pesa yake. Sasa mimi sina pesa yake yote lipa yeye. Ah, bwana, acha yeye aondoke. Wewe toka nje, sema bosi yako haipo. Mwambie Rawati haipo, eh? Kaambia yeye Rawati ametoka, haipo tokea asubuhi, sawa?
Nilikuwa busy kidogo nafanya fanya vikazi kazi huko ndani, nilikuwa sijakusikia vizuri. Karibu sana, karibu sana. Mimi nitakuja ambia bosi yako wewe fukuza kazi, maana mimi nakaa hapa nje muda mrefu sana, nasubiria wewe muda mrefu, na nateseka teseka tu hapa, naungua na jua hapa nje. Nasubiria tu wewe muda mrefu, nasimama mimi hapa, hakuna hata sehemu ya kukaa. Nasimama muda mrefu na mimi nasikia sasa hivi miguu nauma, lakini achana na hiyo, na mimi nakuja hapa ulizia Rawati. Rawati ipo huko ndani Rawati ipo. Kwa bahati mbaya kwa kweli bosi wangu umemkosa. Bosi wangu ameondoka tangia saa 7. Hayupo tangia saa 7 alikuwa ameshatoka. Kwa hiyo wewe tu kama cha kufanya mtafute tu hewani, mpigie simu au uje hata kesho utampata.
Hii ng'ombe ni jinga jinga kabisa. Natuma yeye ambia mgeni kwamba mimi sipo hapa ndani, naanza ongea mambo yake. Ambia mgeni mimi sikuwepo tangia saa 7 na saa hizi ni saa 4 asubuhi. Kwa hiyo mimi naondoka saa 7 usiku. Hii jinga hii ngoja kwanza irudi hapa ndani. Hii ng'ombe hii ndaifukuza kazi mimi. Sina na ajili majinga majinga hapa ndani. Hii Kimara hii ni jinga kabisa.
Yaani bosi huyo mgeni ungemwangalia jinsi anavyoondoka kwa huzuni. Hehe. Yaani amechoka amelegea, amechoka amelegea kweli kweli, na hilo jua lililokuwa linawaka hapo nje lilivyompiga kati anasubiri wakati tunaongea hapa ndani. Yaani kaondoka amelegea kama mbwa koko. Sasa kwa nini na wewe bosi wangu usimlipe bwana pesa zake na wewe? Kazi kununua tu pilipili na kujaza kwenye friji. Tunatujazia pilipili kwenye friji nyingi kweli kweli, alafu kulipa madeni ya watu huwezi. Yaani wewe bosi ni mwehu wewe.
We na kuhusu nini eh? We fata mambo yako bana. We na kuhusu nini? Mimi natuma wewe, ambia yeye aondoke bana. Sina pesa ya kulipa yeye. We na kuhusu nini bana? Fata mambo yako. Alafu we Kimara unajua jinga sana wewe. Mpaka saa hizi hujafanya yoyote niliyotuma wewe. Kwanza haya, nenda huko jiko nipikie mimi chakula, alafu weka pilipili nyingi. Nataka kula pilipili leo. Yaani leo nataka mboga yangu iwe kama nakula pilipili tupu. Alafu sasa hivi kabla ijaenda jikoni, nataka tuma wewe airport, nataka kati ya mimi tiketi ya kwenda nje ya nchi. Nataka safiri mimi kesho asubuhi. Maana naona watu wengi nakuja hapa mimi dai madeni madeni. Nataka nende zangu Bombay, napumzika Bombay kama wiki mbili, alafu nikitoka Bombay ndo nitakuja hapa tena anza endelea na shughuli zangu. Kwa hiyo nenda kwanza airport, alafu utakuja pikia mimi chakula, sawa? Usichelewe, saa moja tu inakutosha.
Hiyo bosi, hivyo vipepe mnyegezo vyenu huwa vinavumiliaga mkienda huko chooni kujisaidia hizo pilipili. Maana mtu unakula pilipili utazani ni mwehu. Hicho kipepe mnyegezo ukienda chooni hakiunguagi. Maana ninafikiria ningekuwa ni mimi saizi kipepe mnyegezo changu kingekuwa tayari kilishaisha. Maana kingekuwa kimeshaungua mpaka kimeisha huko chooni. Sasa wewe mtu gani aisee unakula pilipili tupu kuliko hata mboga yenyewe? Hatari. Maana huko chooni yenyewe nikiendaga kusafisha, yani nikitokaga chooni nikiingia mimi kusafisha choo, yani nakutaga kuna mvuke wa pilipili na ungua macho na nafikicha macho kila saa, nalia machozi yanatoka utazani nakata vitunguu huko chooni. Kumbe ni vipepe mnyegezo vyenu vimetoa pilipili tupu huko kwenye choo. Hata hivyo pia hayanihusu. Acha tu niende kwa airport nikakukatia hiyo tiketi mara moja, na nisipokukatia tiketi ya kwenda Iraq au Irani, una bahati. Dada mkatisha tiketi, habari yako?
Ni salama tu, habari yako? Karibu nikuhudumie.
Nimeshakaribia. Sasa nataka huduma moja nzuri sana hapa kutoka kwako. Sikiliza nikwambie, kuna mtu anataka kusafiri, ni bosi wangu. Ila huyo bosi wangu nataka aende maeneo manne. La kwanza ni Iraki, la pili aidha aende Irani, au la tatu aende Ukraine, na la mwisho kabisa aidha aende Kongo. Kama unaweza kumsaidia pia, kama unaweza kaongeza na la tano, kama unaweza kukata tiketi ya kwenda Sudani, hiyo pia utanisaidia zaidi. Sawa, wewe angalia tu hizo sehemu tano hizo, mmojawapo nikatie tiketi aende.
We baba we, kwani kuna shida gani na huyo bosi wako? Mbona maeneo yote hao unayotaja ni sehemu za fujo fujo na vurugu na vita vita? Kwani kuna shida gani? We baba una matatizo au? Mbona umkatia bosi wako ndo alikokuagiza huko umkatie au umetunga mwenyewe? Jamani, mbona sikuelewi?
Alafu na wewe Nyaburugembe, punguza kiherehere. Nimekwambia kata tiketi, achana na masuala amenituma au nimetunga au nimewaza au nimefikiria. Hayo hayakuhusu. Sawa? Fuata kile ambacho nakueleza. Acha masuala ya kuanza kusema sijui bosi kanituma, sijui bosi kafanyaje. Kwani nimekuja hapa nikikuelezea kuhusu masuala ya mimi na bosi tumefanyiana nini? Wewe cha msingi ni kukata tiketi ya kwenda hizo sehemu tano mojawapo. Kwanza wewe unataka kumkatia tiketi ni komando. Ukimkatia tiketi yoyote ile umwandalie na parashuti huko kwenye ndege. Atashukia sehemu gani, atashukaje shukaje? Hata mkiamua mkimshusha baharini, nyie mshusheni tu, kwani shida yenu ni nini?
Jamani we baba,
Jamani nini? Kata tiketi we kipwidu. Wewe unaanza kuuliza uliza maswali mengi ya nini? Unajiuliza uliza ili iweje? Ikusaidie nini? Wewe unaniuliza maswali ya bosi wangu wewe na bosi wangu mnahusiana nini? Unamuonea huruma wewe, unamjua bosi wangu wewe? Wewe hayo hayakuhusu. Acha kwa kimama mbwinyo.